Suala muhimu hapa asema, suala lenyewe ni binti amerudi kwao, baba na mama ghafla wamemshurukizia kuwa msichana wao amerudi nyumbani bila ya notice, further notice. Yaani hakuna maelezo kwamba kuna utesi waendelea. Unajua saa ingine mwaweza mkasikia simu, baba huyu anikorofisha, baba huyu nkadhaa, mkasema kuna siku mtoto atarudi zake kwao, au sio? Lakini la, hakuna kila mkipiga simu pengine ukizungumza vipi hali, wallahi maisha mazuri, alhamdulillah nashukuru, alhamdulillah sijui hivi, alhamdulillah sijui kadhaa. Kila mkisikia wewe wasikia maisha mazuri, maisha mazuri, maisha mazuri. Na nyinyi kwa wazazi pia mwazidi kuwabarikia. Maanake wazazi wazuri ni wale wakisikia watoto maisha mazuri huwabarikia, na wakisikia ni maisha mabaya huwasubirisha. Na wazazi wabaya ni wale ambao kwamba mume na mke wao wameridhiana, lakini wao hawataki, tie tia au sikubali. Mama mimi mwenyewe mmeridhia. Kwani wewe huna roho? Mi mamako angalia babako nilimpeleka mbio kweli kweli mpaka akashika adabu yake. Sasa wewe huna adabu mamangu. Simwambia ni, lakini ni wewe, mimi na adabu. Mwenye mmeridhia, mwenye mmestahimili, nitaka hiyo pepo. Niateni, mwateni mume wangu afanye atakalo. Hatari. Kuna wazee jamaa huwa ndio sababu ya kufarakanisha walioana. Wallahi watakwenda kujuta siku ya Kiyama. Mume alikuwa hataki mke, ukimuuliza mume ukwambia mimi sitaki kumwata, ukiuliza mke mimi sitaki kuatwa, lakini mamangu, lakini babangu, lakini sijui nani yangu, lakini sijui ankali yangu, sijui nani alonilea. Yani wewe ndio kawa mwenye kuchochea mpaka waatane. Haifai, yataka tusubirishane. Sasa huyu mke amekuya huku nyumbani, haya na mizigo yake yote, bismillah, kunani mara moja namna hii, subirini niweke mizigo, tawaelezea kwa makini, ni mambo ya kawaida. Haya, wazazi wakasubiri. Alipomaliza akamwambia, bwana baba, hakuna tatizo lolote wala mamangu, samahani kwa nitakayokuelezea. Binti wasema, mutanisamehe wazee wangu, lakini kazi ya kitandani imenishinda, mume hanipumzishi, kila yeo nye hazikauki mai, na uovu sikuwa huyu nga mbaraka 8 mbaraka 20 baba, na kila rakaa hasomi sura fupi, au sio? Manake saa ingine ngao ukapata mtu soma inatoinaka na kulu Allahu yambo upija makara kisawa sawa, na akisoma kwa makini mwenyewe kwa kituo na makini. Basi na mimi nikuongezee sasa hapo. Sasa mimi nimeshindwa, imebidi nitoe mkono, manake naona hatari, nimestahimili sana, lakini barabara ile siiwezi, nitavunda, mmevunda maspringi, mmevunda mashoka, sasa tavunda na injini sasa. Sasa ikabidi nie zangu. Je, sharia, swala ndo liko hapa, ina limit imeweka katika mtu kustarehe na mkewe? Sharia haikuweka limit kwamba wewe fanya kiasi fulani, kabisa kabisa kabisa, ila tu sharia imeweka limit kutofanya. Kufanya haikuweka limit, makubaliano wewe na yeye, mkiwa kila kabla ya kuswali mwanzo, yallah, hakuna neno. Lakini sharia imeweka limit kutofanya, yani haitakiwi ukae na mkeo zaidi ya masiku 4 na hujabonyeza zaidi ya masiku mangapi? 4, bila sababu, yani bila sababu yoyote, ila kukiwa kuna maridhiano haya sawa sawa, ila kukiwa kuna maridhiano haya sawa sawa baina yako wewe Na mkeo. Lakini ikiwa hakuna maridhiano, haitakiwi mume siku nne hayamuuliza mumewe kitu, mkewe kitu, au mke siku nne hayamuuliza mumewe kitu. Na uzuri msiwe na mahala. Kuna watu yani yeye atamani mke wake atoke jikoni aende chumbani ndo amwambie. Haa, jikoni ni chumba, sitting room ni chumba, chooni ni chumba. Wengine utastaajabu, chooni pia, chooni pia. Hadithi sahihi, hadithi sahihi. Sayyidatuna Aisha asema tulikioga mimi na Mtume tukipigania kopo, ilikuwa hakuna shawa. Sasa wewe wazae mwenyewe, ingekuwa kuna shawa, ingekuwa kila mmoja umsukuma mwendani wake, hata mimi sasa niingie, hata mimi, au sio? Tulikioga mimi na Mtume mpaka tukipigania kopo la maji. Kopo ni hilo hilo, miskini. Maisha ya Mtume alikuwa maisha ya dharubu, lakini ni maisha akiwa nyumbani starehe zote huishi kinyumbani. Kwa hiyo wewe choni ni chumba, chumba ni choni, usiwe na mahala hata ngazini kuwe ni chumbani, mpaka mkeo ajue kwamba wakati wowote wewe wastahiki kuwa na yeye, mahala popote yeye astahiki kuwa na wewe. Kuna watu bwana, lao mume akipitikiwa sitting room, mke atakaa chumbani. Sasa ufikiria ndia humuinda, manake mfanyeni, mfanyeni, mvamie pale pale sitting room, uangalia KBC, mwambie yo utapata habari live. Sasa sharia haikutuwekea siku ngapi kwa siku, mara ngapi, wala kwa siku ngapi yafaa ufanye, siku ngapi haifai kufanya. Ni wewe na ile energy yako wewe na energy ya mwenzako. Ila huyu mwanamke ambaye kwamba yamemshinda haya, anao haki ya kudai talaka. Mambo mawili. Kuna kitu katika sharia huitwa abala. Mwanamume huitwa abala. Abala tulun fil ala, yani mwanamume ana dhakari kubwa, mwanamke haiwezi. Tumwambia utastamili vipi? Utamuua kijana cha watu, utamtoa kizazi. Mwanamke akija kuthibitisha kwamba jamanini, huyu mume mimi situkii jambo lolote, lakini simuwezi, upo hii pipe yake na shimo tuliolifukua sisi la bohol haingii, au ni ndefu sana, kisima chetu ni kifupi, kisima chetu ni futi 10, mimi tuleteaji pipe refu la futi 40, nenda kaizanye Mombasa na pipe wenyewe haikatiki. Sasa utaliweka Mongoti? Utakwambia la, imekithubutu. Mke kama huyu kwa mume kama wewe haiwezekani. Mke afaa kuomba talaka. Sawa? Nafikiri tumefahamu hapo. Ya pili, yuko sawa sawa mwanamume, lakini ni hayo mashallah alayhi, chembecho Waswahili akipanda paka kwa barua ya chifu, yani akiwa na mkewe mpaka mke, tafadhali mume wangu basi tosha, maana aona wamuadhibu sasa, hata si starehe. Wako waume namna hii. Tena pangine na mke hataki aowe, manake kishawahi kutokea kiswa namna hii, mume Mungu amemjalia kawaida, mke hakinai mara nyingi. Wewe mume wewe huyapambana, utapambana na watu wakwambie wewe hunena kwa siku mara tatu, yeye akakwambia hey, nenda kanwe maziwa urudi, mimi ukusubiri hapa, fanya warm up ye. Yani wewe tu mke wangu basi tafadhali nisamee mke wangu, hakuna, nenda kunywa maziwa, piga Red Bull. Wewe sasa magoti utetema. Sasa yareta huyu akubonyeza hivi, angepambana na ule, au sio? Ngoma zingekwenda sawa sawa. Lakini la, Mungu akaumba kwa hikma yake, hamujapambana. Wewe ingia fanya research uzuri, Utakuwa kupambana siku moja na wewe uombe wewe over. Sasa huyu mwanamke astahiki, ikiwa hali ni namna hii, astahiki ima afanye hili, mume wangu ruhusa kaoe wa pili, ngaa huku kiswali raka mbili nyingi witri utamalizia kwingine, lakini wewe kwangu utakaopiga tarawehe, witri, tahajudi utaniua. Swali misikiti tofauti, zengea huu msikiti wa tarawehe, huu wa qiyamul laili, huu wa tahajudi, huu wa kuhitimisha witri, au sio? Mambo yatakwenda sawa. Lakini ikiwa ni hapo hapo mke au mume aweza kumkhiarisha mke kumwambia basi kama namna hii niruhusu nikafanya nini, nkaoe. Ingawa mke atakwambia kama nkuoa niko tayari nife, fadhali nife, nita sacrifice hapo hapo, wewe engeza na ya nne na ya tano, lakini sioe. La, mke hapo ni ruhusa, amruhusu mumewe akaoe, hali ikiwa namna hiyo. Ikiwa ameona hawezi kustahamili mumewe aoe, anao haki ya kumuomba. Yani si makosa kumwambia mume wangu situkii lolote, lakini siwezi kutimizia utakalo, naomba tuatane. Fikiri mmenifahamu hapo. Kwa hiyo katika sharia hakuna kwamba wafaa kubonyeza mara moja kwa siku au mara mbili kwa siku au mara 10 kwa siku. Ni maafikiano wewe baina yako wewe. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Waashiruhunna bil ma'ruf, tangamanani kwa ma'ruf, wema. Wema ule muujuao kwenu nyinyi ni wema. Maonelea hili ni sawa, ni sawa, waonelea hili si sawa, si sawa. Ni makosa, ni makosa, ni makosa mume kufanya ameshughulika, hataki kujua hisia za mke wake. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, wakati wa khilafa, wakati yeye alipokuwa ni khalifa, alikuwa akitembea, alikitembea mjini. Unajua Mtume swalla sallam ndo aliweka system ya sungusungu hii ya watu kutembea usiku kuangalia nani wanaozurura zurura usiku. Hii system ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Mwenyezi Mungu alimpa uhodari wa mambo sana. Sasa Saidna Umar wakati wa khilafa yake alikizunguka kuangalia hali ya watu, kujua majumbani kuendelea vipi, nani anayepiga kitunu cha kuwa ni mgonjwa, na nyumba za zamani hakuna sliding windows, sio mtahitaji madirisha sliding windows. Haya madirisha ambayo kwamba siku hizi kuna dirisha mtu atakaimba ndani husikii, lakini kuna madirisha wewe ukikohoa mtu hukusikia. Hasa ukipambana na hawa watu wa chabo, mwenyewe huweka na kinu tena akawa husaga usikiliza sauti ya ndani. Makozimeni hawa hatari. Sasa Saidna Umar siku hiyo upita, msikia mwanamke usiku upiga mayowe, nena kibaridi hichi, natamani ningekuwa mume wangu huko hapa saizi. Wallahi lao angekuwa huko, kitanda hichi leo haya mashikio yange, yani matendeo yale yangetetema pande zote, manake mmande hunu, ubaridi hunu na hunu na hili giza lilioko. Mi naona leo mawili, kingevundika kitanda au tungevundika sisi. Manake kawa huropokwa na maneno ya kuonesha kwamba vipi amemtamani sana mumewe. Kisha kawa hunena, wallahi laula Allah, lao sikumuogopa Mwenyezi Mungu na kumuheshimu mume wangu, antunala marakibahu, kwamba hichi kipando chake kisipandwe na mwingine, lakini leo kitanda kingenitambua hichi, lakini namheshimu, namuogopa Mwenyezi Mungu na namheshimu mume wangu. Sayyidina Umar likampata sana, akaja kwa mtoto wake Hafsa. Hafsa ambaye ni Ummul Mu'minina, ni mtoto wa Sayyidina Umar. Hapo Mtume ameshakufa sallallahu alaihi wasallam. Amuite Hafsa, ndo mwanangu, mimi ni babako, mimi ni babako. Hebu niambie, mwanamke aweza, ana muda gani aweza kumstahimilia mume kuwa mbali na mume? Kamwambia mwanamke mwezi aweza kustahimili mwezi mzima.
Baada ya mwezi asema baada ya mwezi subra huanza kupungua. Ikifika miezi miwili ile subra yake hudhoofika sasa, haipungui, hudhoofika, huwa sasa taabani. Ikifika miezi mitatu hupasuza ile subra, kawa sasa hana akili tena. Ikifika miezi minne hukosa fahamu kabisa. Ndio ukaona wewe hakuna eda zaidi ya miezi minne na siku ngapi? 10. Hakuna eda zaidi ya miezi minne na siku. Na katika Uislamu kuna kitu chaitwa ila, walladhina yuluna min nisaihim. Ila ni mwanamume kuwapa hatomuingilia mke wake zaidi ya miezi minne. Ukisema miezi minne peke yake huwa simuli wewe, bado hujaingia kwenye madhambi. Lakini ukasema miezi minne na siku moja, tutakwambia chagua mawili, utoe kafara umuingilie, au umpe talaka. Moja mawili. Moja, ina maana kwamba haifai kumwadhibu mwanamke ukamweka zaidi ya miezi minne bado hujagusana na yeye. Miskini wale wafanya kazi Saudia na wafanya kazi Dubai bwana, wa nyumba utokota miskini. Na mke ana haki ya kukwambia usende Dubai, afadhali tule msima, lakini hamu ikinishika uko mwenye kunisaidia kuliko wewe uko hoko naogopa nsije nikaenda nje ya ndoa mimi. Ana haki. Sasa kula nini? Kuleni, kunweni mai ya kisima, lakini usimfanye mwenzako akaenda kinyume. Na pangine huna hata mazungumzo ya mapenzi wewe na mkeo. Kuna watu hata na mke wake hawezi kuzungumza maneno ya mapenzi. Na siku hizi alhamdulillah, fungua mbwa kwenye simu, weka video call. Kama kufanya umeruhusiwa ufanye utakalo, na kwenye simu ufanye utakalo. Muulize, je, ufaa video call? Ikiwa ufaa live call, si wewe ufanya wewe na yeye live live namna hii kwenye simu, nani akukatazao? Bora uwe wewe na yeye, wewe wewe na yeye yeye, sio umekaa wewe na wendani wako. La, kuwa na ghera. Lakini waweza mke wangu haingia chumbani sasa, haya funga milango na madirisha, haya fanya yao, fanya yao, eh? Kwani wewe ngoja ufai ukiwa uko chumbani na mke wako na mimi kwambia mke wangu mimi leo nataka nikuangalie hivi namna ukivua nguo wa vipi basi. Maana kuna wengine mpaka watu haya mmaliza. La. Kwa hiyo miezi minne ni haramu, haramu baada ya miezi minne. Imam Shafi asema kwa mujibu wa miezi minne ni kwamba mwanamke huathirika katika kila namba 4. Siku nne baada ya siku nne mwanamke lazima ata, na ndio kaona wake hatukuwekewa kuoa zaidi ya wake, sababu yule mwanamke aweza kustahimili siku tatu, lakini siku ya nne huwa taabani. Na maana ndio kaambiwa hapa ulale siku moja, hapa siku moja, hapa siku moja, haijafika siku ya nne usharudi kwa ule mwingine. Umeona hapa? Wewe kila siku ukija ninachoka. Hey baba we, utasaidiwa kazi. Ifanye tu umechoka, usichoke na hili, choka na mingine huko. Ukija hapa usichoke. Haram. Kuna watu huthamini kazi kuliko kazi ya mke. Makosa. Watakaende wapi mtoto wa watu? Wewe mkeo akiwa mgonjwa utakwenda kuoa mwingine, au sio? Yeye akaolewe na nani? Bahati yetu sisi, hey, wangekuwa wameruhusiwa na wao kuolewa na wanne tungetia adabu, tungekulalamika. Hey, mimi basi nikichoka tu yeye enda kwa mwingine. Mbona yeye akichoka wewe utaenda kwa mwingine? Kwa hiyo yeye amebaki kwako wewe, mshughulikie kijana cha watu. Makosa, makosa. Sayyidina Umar aliposikia habari kama hii aliandika barua, kila aliyoko kwenye jihadi ashafikisha miezi minne afanye nini? Watu watishwa jihadi kwa ajili ya kushughulikia service ya wake zao, hakuna lingine. Amri ikatoka, yoyote alokuwa kwenye jihadi ashafikisha miezi mingapi? Minne, atoke kwenye jihadi aje kumshughulikia mke wake. Ikawa imewekwa hairuhusiwi hata jihadi kwenda zaidi ya miezi minne. Na ndio ukaona hata watu wa tablighi mwisho wao ni kutoka ni miezi mingapi? Minne. Basi sababu kutunga sharia, kutunga mwenye haki, sio itokewe na wewe mwenye tablighi. Ukitoka mwanzo uliza nyumbani, mke wangu nataka kwenda Tablighi miezi 4, utaweza kustahimili? Sio nende tablighi nikija hapo mwambiwa huku kwako kwa vijana huyo kufundisha tablighi tu. Muulize mkeo bwana. Hii ni tablighi muhimu. Hii ni muhimu. Ukiwa muona wewe waweza kustahimili, ndio mpale mkatuona na sisi kuna Ijumaa nyingine hatuko hapa na sisi tuko mbali na wake zetu, tumesafiri kidogo. Lazima bwana. Gari pia kuna siku ataka kubadilishwa nini? Oil, na wewe pia wataka ubadilishwe. Na wengine hawakuzoea kuota. Kuna watu hawajui tabia ya kuota kabisa, mpaka kitu live live namna hii. Kwa hiyo sharia haikutuwekea bonyeza vingapi. Hayo wewe na yeye. Umeona umbonyezae hastahamili, muombe nafasi. Lakini matatizo sasa umpate mtu kila ukibonyeza ukwambia mbona kuna kitu, taa zimekata. Umenipata hapo? Umenipata sasa? Haya, na ikija namna hiyo sasa, kinyume ni wewe humkinaishi yeye. Si wewe umeuliza kuwa yeye hakinaishwi, mke si amekimbia? Sasa ni kinyume, mke ni hayo. Kila wewe ukijitahidi ufinya gari kwa pale pale 20 haifiki kokote, mke mwambie bana, gari haina mafuta, emeza sawa sawa bwana. Mwambie mke wangu guli kwa mwisho. Unaona baskili zote kupita, baskili pia ukupita wewe. Naam, mke aweza kwenda kuomba talaka. Sema bwana situkii lolote, lakini mimi nimeolewa kama sijaolewa bwana. Unajua hakuna kitu muhimu baada ya imani na kama kukinaiana kimapenzi. Kukinaiana na sengine pengine mume mke amekupenda wewe, hana lengo lingine, yeye lengo lake ni kitandani tu. Usipomkinaisha umemdhulumu. Kuna wengine nitakuja kuelezea hapa, wao lengo lao ni nini? Senti. Hataki kujua yeye. Ukipata senti basi, hata ulale naye usilale naye, wewe ukiingia asubuhi ukitoka, pesa ya chakula hiyo, sawa mume wangu, asante, I love you. Yeye kule kwa umelala na yeye hukulala na yeye, bora asubuhi ukitoka 1500 umemwatia tosha. Nini? 1500 atanunua chakula, 1000 atabakisha kwa ajili ya harusi. Yeye muhimu apate, kukiwa na harusi awe na nguo mpya. Watu tofautiana malengo. Kwa hiyo yeye ikiwa hakutimizii wewe, una haki ya kumregesha kwao kwa usalama, na wewe ikiwa humtimizii yeye, ana haki na yeye kuregesha wewe kwenu. Ahsante.